TV, usikose kusubscribe pia kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu tofauti tofauti zenye kufurahisha na zenye kuhuzunisha.
Bwana, mambo vipi? Hapa ni Talent TV. Mbele ya kamera hapa ni Mrs. Yani. Na leo tumekuja kumtembelea msanii hapa kwetu, msanii maarufu sana Ben Classic. Ben kama Ben, tumsikilize. Vipi?
Ah, poa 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 poa.
Mishes Coach.
Ah, salama tu yani.
Ben kama Ben.
Mimi kama mimi. Yeah.
Msanii maarufu sana.
Kawaida tu yani.
Kawaida.
Yeah.
Na jina lako?
Kidogo kidogo tu yani, sio sana. Kidogo kidogo tu yani.
Na vipi unajishughulisha na nini?
So mimi ni mwanamuziki, yani namaanisha mimi ni mwimbaji yani.
Ulianza kazi ya uimbaji mwaka gani?
Ah, kazi yangu ya uimbaji nimeanza mwaka 2022.
Na ulijuaje kama una kipaji cha uimbaji?
Oh, kujaribu jaribu tu hadi nikaja kugundua kwamba nina uwezo wa kuimba.
Na aliyekudhamini hadi kuingia studio nyimbo zako zikawa public zinavuma alikuwa nani?
Ah, kwanza kuhusu hapo kwenye udhamini, mimi sina mdhamini, najisimamia peke yangu, so napambana peke yangu hivyo hivyo, kwa maana sijawa hata na mtu ambaye anaweza akanishika mkono hadi kwa sasa hivi yani.
Yaani hauna support yoyote ile.
No, support yangu ni mimi mwenyewe tu na kujituma kwangu ndo support yangu ambayo niko nayo hadi sasa hivi.
Na ni changamoto zipi unazopitia katika uimbaji?
Changamoto ni nyingi sana, changamoto zangu yani ni nyingi sana.
Unaweza ukawaambia watazamaji wa Talent TV changamoto unazopitia katika uimbaji wako?
Yani kuambia hapo ndo siwezi, maana ni nyingi sana hadi nikisema nizitaje siwezi weza kuzimaliza. Kwa hiyo wanatakiwa wajue kwamba changamoto zipo nyingi sana na siwezi weza kuzitaja sasa hivi.
Inabidi uzitaje baadhi, maana kama anaweza akajitokeza mtu akakusapoti, atakusapoti kwa ajili ya changamoto unazopitia katika uimbaji.
Changamoto zipo nyingi, lakini naweza nikasema moja, changamoto ambayo ninaipitia mimi yani support ni chache sana kwa muziki wangu, yani nahitaji sana support sana, yani watu wanaponitenga, yani watu wanapokosa kusupport wimbo wangu, yani kwangu ni changamoto kubwa sana, maana nahitaji support sana kutoka kwa watu. So hiyo ni mojawapo wa support ambazo nahitaji yani,
Yaani kitu unachokosa zaidi ni support.
ya support na mtu wa kunishika mkono.
Na vipi ukipata mtu siku hizi ambao umetoa ngoma ambayo inaenda kwa jina ya Verite, na tumeona kwenye ile ngoma una dada mkali kabisa, unaweza kutuambiaje kuhusu yule dada?
Ni kweli nimetoa wimbo ambao unaitwa Virgite. Sio Virgite, ni Virgite.
Sahihi.
Yeah. Nimetoa siku mbili tatu nini na umeenda kawaida tu yani.
Yeah, nataka kujua kuhusu yule dada ambao uliotumika naye kazi kwenye ule wimbo. Maana yule dada ni mwenye brandi zake hapa, umemtolea wapi?
Yule dada kuna jamaa, kuna mshikaji ambaye aliniunganisha naye. Kuna mtu ambaye aliniunganisha naye hadi nikampata.
Na vipi malipo, mlitumikisha malipo ama?
Ni haya kuhusu sasa malipo au ni mambo ya private, so sio mambo ya kuongelea sana.
Mashabiki tunataka kujua
Hayo hapo nyuma pazia, kwa hiyo siwezi nikazungumzia hapa yani mbele za kamera. Kwa hiyo wanatakiwa waelewe mambo ya malipo ni mambo ya nyuma pazia, kwa hiyo hawawezi wakajua na siwezi nikawajuza, maana ni mambo ambayo
watu au mtu wa kusupport wewe kama wewe unaweza ukamwambiaje?
naweza nikashukuru sana na naweza nikamwambia tuzidi kufanya kazi, maana mimi nahitaji support hadi sasa hivi na nahitaji mtu ambaye anaweza kanisimamia ili nizidi kufanya vitu vikubwa sana. Yeah.
Beni kama Beni,
Ya mimi huyo yani.
na jina zuri.
Asante sana.
Nimelitaka.
Na la kwako pia.
Na vipi kwenye safari yako ya mahusiano na mchumba?
Mahusiano gani?
Ya kimapenzi.
Hapana.
Huwezi kosa msanii mkubwa kama wewe.
Mimi naweza nikasema kwamba niko wala siko, but sitaki sana kuzungumzia sana mambo ya mahusiano. Yeah.
Na inafika kipindi Benny unatembea mtaani, wanawake shobo sana, oh Benny nini nini, we changamoto kama zile unazichukuliaje?
Ah, rudia.
Unafika kipindi unatembea mitaani, wanawake huwa wanakushobokea sana, unajua ni msanii na wanawake wanataka kutoka na watu wenye brandi zao. Wewe kama wewe, masuala kama wewe unachukuliaje?
Ah, kawaida sana. Hiyo ni kawaida sana. So sichukulii chochote but ni kawaida tu yani kama hivyo.
Yaani nataka kumaanisha Benny wewe upo single?
Mimi nipo single tena sipo single, ila sitaki sana kuzungumzia sana huko sana.
Ah, unapoongea Benny nipo single au sipo single, watu sisi tunaelewaje?
Yaani nyewe mchukulie ambavyo mtachukulia. Yaani mchukulie niko kwenye mahusiano wala sipo kwenye mahusiano. Maana mimi ni mwanaume, naweza nikasema nipo kwenye mahusiano, kesho kesho yake nikatafuta mwingine ikaisha hiyo yani.
Kamilisha neno moja basi, upo single au upo single?
Mimi sipo single.
Na mtu wako?
Nipo na mtu wangu but sipo serious naye, ndio maana nasema nipo single au sipo single.
Upo single maana unaye.
Hapana, yani wewe elewa kwamba mimi nipo single wala sipo single. Hivyo vitu vile uvishike vyote.
Na vipi unaweza tukamjua mtu wako?
Hapana.
Kwa nini?
Hapana tu yani.
Ama sio wako wako?
Yaani ni wa wenzangu yani. Sio kwa.
Benny kama Benny.
Yeah.
Benny Classic. Neno moja kwa mashabiki wako.
Neno moja kwa mashabiki wangu ni kwamba nashukuru sana kwa sapoti ambayo wananipa, japokuwa nahitaji sana sapoti zaidi ambayo mimi naipata, but nahitaji sana wazidi kunisapoti, wazidi kushare kazi zangu kama hivyo yani. Nitashukuru sana wakiwa wananifanyizia maunyama kama haya.
Hii ni Talent TV, usikose kusubscribe pia kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu tofauti tofauti zenye kufurahisha na zenye kuhuzunisha.